Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na video zetu za kutisha. Video ya kwanza leo ni hii unaona hapo. Angalia hii video vizuri kabisa. Angalia hiyo chupa inavyotembea, angalia milango ya kabati inafunga na kufunguka pasi na kuwepo mtu yoyote yule. Hebu angalia vizuri kabisa tukio hili. Haya ni matukio ambayo huwa yanatokea sana katika majumba yetu. Ndugu zangu, tunaishi katika nyumba ambazo tunaishi na viumbe tusiyoviona ambao ni majini ama shetani. Angalia matukio yanavyotokea katika hii nyumba, kisha chukua hatua. Hii ni video ya kwanza. Video ya pili ni hii. Kuna huyu baba na binti yake alikuwa sehemu amekaa usabarini mashika mbwa wake, lakini ghafla katika kiumbe ambacho hakijulikani kiumbe gani, mithili ya nyoka kaja kamchukua huyu mbwa then kapotea naye katika hali design hiyo. Hii ni video ya pili. Video ya tatu ni hii, angalia vizuri. Kuna huyu bwana mkubwa alichukuliwa na CCTV camera. Ni mtu alikuwa amekaa sehemu kama hivyo, lakini ghafla akabadilika kama hivyo. Naam, akaingia katika kisima ka design kama hiyo, na akaonekana akiwa ni viumbe vya ajabu kabisa ambavyo havijapata kuonekana sehemu yoyote, vikiwa viwili, kisha ikapotea kile katika design. Angalia macho yake, angalia macho, angalia macho, angalia jinsi alivyo, angalia mithili ya moshi, angalia vizuri. Jiulize ni video au ni kiumbe cha design gani hichi? Angalia vizuri, narudia tena, angalia vizuri. Unamwona huyo? Umeona eh? Majini wapo, majini wapo, tuishi sana kwa jua, kwa dua ndugu zangu. Majini wapo, tuishi na tudumu na dua, tutakihifadhi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuombe njoo YouTube, andika Usiku Unatisha, utakutana na channel yetu cha subscribe. Baada ya kusubscribe utapata video zetu nyingi sana ambazo tumeziposti, mfano design hii, matukio ya kutisha. Sasa imagine unakutana tukio kama hili, unafanyaje? Hii ni video yetu ya nne. Video yetu ya tano ni hii. Kuna hii sehemu ambayo kuna barabara. Hii barabara bwana ilihusisha sana matukio ya ajabu sana. Mara watu wanagongana, mara kuna viumbe vinaonekana katika mazingira ambayo yasiyoeleweka. Mtu anakuja na gari, anaona kuna kiumbe kirefu kimesimama, au pembeni vinaonekana viumbe vya ajabu ajabu. Sasa hii barabara ni yenye kutisha. Siku moja kuna bwana mkubwa huyu aliamua kupita katika sehemu hii hali ya kuwa ametegesha simu yake kamera, na kuna zile dashcam camera zile ambazo zinakuwa katika upande wa gari, akawa ameiwasha vizuri, then akawa na rekodi baadhi ya matukio. Kwa bahati akabahatika kukutana na tukio design hii. Hebu niambie ni kiumbe gani hichi? Angalia vizuri panda kulia huyo, angalia hapo, naona eh? Ni kiumbe gani? Tutazum vizuri kabisa, angalia, tuna replay, angalia vizuri, afu niambie ni kiumbe cha design gani hichi. Wale watu wenye usafiri na magari ya mikoani au mabasi, maroli ya mikoani wanakutana sana changamoto kama hizi, na ndio maana nasema dada yangu, kama mume wako anafanya biashara au anafanya kazi ya kuendesha maroli mikoani au mabasi, muombee sana dua mume wako. Kama na wewe ni baba yako, muombee dua. Wanakutana na changamoto nyingi sana ndugu zetu. Angalia kiumbe kama hicho, angalia kinawaka, halafu kile kiumbe cha design gani? Angalia kingine kama hicho, jiulize, huyu kainama, kakaa, kasimama, akashutama. Ni viumbe ambavyo vinapatikana sana katika mabarabara au barabarani. Haya ni matukio yetu sisi ya kutisha. Nikuombe tu kama subscribe, usisahau kusubscribe. Asante.